Promover TV, a home of testimonies.
Freemasons.
Nafikiri watu wanaitwa Freemasons mmewasikia sana.
Nibaza ko abantu bitwa Freemasons mushobora kuba mubumva.
Kwa huku kwetu wanasema Freemason.
Muhora mwumva bavuga Freemason, Freemason.
Tuko pamoja?
Rimwe
Ndio sehemu aliyoitoka.
aho rero ni hamwe mu bo yavuye.
Akasema nimesikia kuna wengine waliyepona pia hawakuwa Freemason.
Aravuga ati narumvise hariho abandi babaye nkanje, ntibari aba Freemason.
Freemason ni watumishi wa kishetani tena wa ngazi za juu.
Freemason n'abakozi ba Satani kandi nabo mu rwego rwo hejuru.
Lakini kuna wengine waliyepona ambao nimesikia ambao walikuwa na jina lingine, wana jina linaitwa Makarashika,
Ariko hari n'abandi abo numvise nabo bari bafise irindi zina, bari bafise izina ryitwa Karashika,
na wengi mnawajua na miongoni mwenu wamo,
kandi bamwe muri mwebwe barabazi kuko hagati yacu barimwo.
na mmeambiwa na Ibilisi akiwadanganya hamwezi kupona.
Kandi bibwiwe na Shetani, Satani yarabahenze yuko mudashobora gukira,
Ameonyesha kwamba hamuwezi kupona kiasi kwamba hauwezi kutubu, maana umedanganywa.
yeretse ko mudashobora gukira ku buryo udashobora no kwatura kuko warahenzwe, ngo igihe uzokwatura
Siku utatubu atakuua kabla haujatubu.
ngo azokwica utaranatura.
Ndio maana nakutia moyo, hutokufa.
Niyo mpamvu rero nagomba ndaguhumurize, yewe ntuzopfa.
Jana tumeambiwa hatutokufa bali tutafanyaje?
Ejo twabwiye ngo ntituzopfa, ariko tuzogira iki?
Jamani, bali tutafanyaje?
Ngo tuzogira iki?
Tutaishi.
Tuzobaho.
Kwa hiyo wale ambao waliombewa hapa, ambao walikuwa makarashika, wafike hapa.
Rero barya basengerewe ngaha baramakarashika nibaze hano.
Ikiwa ni kuwaimbaji au katikati au hapa, njooni hapa. Atakayesikia aibu shauri yake.
Abaririmbyi hagati muri twebwe cyangwa mu ishengero, uza kugira isoni n'akazi kiwe.
Tumewaita wote walioombewa wakapona. Yesu amejitaja wazi jamani, si amejitaja?
Nahamagaye abakijijwe bose. None we ntiyivuze ku mugaragaro.
Mnaona ana aibu ya kusema mimi nilikuwa Freemasons?
Mwigeze mubona afise isoni zo kuvuga ko yari umufrimason?
Kuna aibu amesikia jamani?
Hari isoni yumvise mubibona?
Hakusikia aibu, kwa sababu baada ya kutendewa muujiza na Yesu Kristo,
Nta soni yumvise, kuko amaze gukorerwa igitangaza na Yesu Kristo,
kuna neno lazima uhakikishe kuna kumshuhudia yule aliyekutendea huo muujiza.
utegerezwa gukora cyo kwatura no gushingira nawe yagukoreye igitangaza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Hao wako hapa, ndugu mpendwa, mtumishi wa Bwana.
Aba rero mubona ngaha, nyakubahwa mukozi w'Imana, ngabo n'abandi baracaza imwo,
Oh, wengine bado wanakuja, lakini nategemea sio hawa tu, kuna wengine labda hawapo.
ariko ndibaza ko atari aba gusa, hariho abandi.
Mtumishi wa Bwana Jacktan, hawa ni watu waliyepona, walikuwa makarashika.
Mukozi w'Imana Jacktan, aba n'abantu bakize bari amakarashika.
Karashika maana yake kuua mtu duniani.
Karashika ni ukwita umuntu mw'isi.
Maaksidenti mengi yaliyokuwa yanafanyika, wametega watu, wamefanyisha maajali, na wengine wameua hata wazazi wao kati ya hao ambao wako hapa na hawako hai tena.
Amasanganya yose y'aba nibo bayatesha. Bamwe muri bo bishe n'abavyeyi babo ntibakiriho.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Lakini hao wako hapa,
Ariko rero bamubona ngaha, aba muriko murabona, aba baramaze gukira.
hawa mnaowaona tayari wamepona.
Tura
Je, unataka kusikia sembuse at least kidogo?
mbega n'imiburiburi wumva waba ugomba kumviriza.
Nani mmoja yuko tayari aseme kidogo?
Ninde yiteguye yogira icyo avuga muri mwebwe?
Kuna mmoja anaweza kusogea tuambie kidogo?
Hari umwe ashobora kuza akavuga?
Mwache, mwache, mwache. Karibu mwanangu, karibu. Haya, asante. Haya. Yeye anasema kwa sababu ni mjamzito, awahi yeye. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nashimama hapa kidogo tu kusema kwa yale ambayo Yesu alifanya.
Ati mpagaze ngaha gatoya kugira nshobore kuvuga ibyo Yesu yankoreye.
Hakuna aibu yoyote, maana Yesu alishanifungua.
Nta soni kuko Yesu yaramaze kumbohora.
Na mimi nilikuwa kati ya wale ambao walitumikia kuzimu.
Nanje nari muri bariya bahora bakorera Satani kuzimu.
Na si kusema kwamba nilijipeleka,
Kandi si ukuvuga ngo naritwaye, ariko narajanywe.
lakini nilipelekwa. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa na mpango mzuri juu ya maisha yangu,
Ariko Yesu, kuko Yesu yari afise umugambi mwiza kubw'ubugingo bwanje, nanje yarandondeye arankura mu idini ry'Abayisilamu, kandi arashobora no kunkiza.
alinitafutisha kule nilipokuwa katika dini ya Uislamu na akaweza kuniponya. Nilipelekwa na mwenzangu ambaye tulikuwa naye shule,
Je najanywe n'umwana twiganye ku ishure,
ndiye aliyenipeleka, na hivi leo sijui hata kwenye anakuaga.
niwe yantwaye kandi n'ubu sinzi n'ahaba.
Lakini nilipata neema kupitia mtu mwingine aliyekuja kuombewa.
Ariko nagira ubuntu biciye mu wundi muntu yaje gusengerwa ngaha.
Nikaweza kuombewa na nikafunguliwa.
Nanje ndashobora gusengerwa ndabohoka.
Katika kazi ambazo nilizozifanya ambayo leo
Mu bikorwa nahora nkorera,
inakuwa na marudio mabaya,
mu bikorwa nahora nkorera ubu bituma bigira ingaruka mbi kuri jewe,
ni ile ambayo nilifanya ya leo naijutia, ya shetani katika kunidanganya nilimuua mzazi wangu mwanaume.
ni nkuko na Satani yanyoheje ndica papa wanje.
Leo ni yatima wa baba
Uyu musi ndi imfuvyi kuri papa
kwa kudanganywa na ibilisi.
mu kubeshwa na Satani.
Lakini namshukuru Yesu ambaye aliyenifungua mimi.
Ariko ndashima Yesu yambohoye.
Amen.
Amen, amen, amen,
Kama alifanikisha kumuua baba yake wakati huo, kama angelikuwa bado anatumika huko leo, wewe angekuhurumia?
Nimba yarashoboye kwica umuvyeyi w'icyo gihe, iyo aza kuba agikorera hiyo icyo gihe, wowe mbega ari kukugirira imbabazi?
Aliyemuua baba mzazi, wewe angekuhurumia?
Uwishe umuvyeyi wiwe ari kukugirira akagongwe?
Jamani, wewe ungepona?
Mbega wowe ari kurusimba?
Wewe si nyama ya kutafunwa tu tena ya kuchomwa.
Wowe nturi akanyama ko gucisha mu kanwa gusa.
Bwana Yesu atusaidie.
Mana itufashe.
Lakini neema ya Yesu ilimtafute kamuokoa, na sasa anamtumikia Yesu.
Ariko ubuntu bwa Yesu bwaramurondeye buramukiza, kandi rero akorera Yesu.
Haleluya! Je, kuna mwingine mwenye yuko karibu wa mbio mbio?
Haleluya! Hoba hariho uwundi mbega?
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Na mimi mnayeniona hapa,
Nanje mubona mpagaze ngaha,
nilikuwa natumikia kuzimu.
nanje nahora nkorera ikuzimu.
Nilianza kupatumikia mu 2006
Natanguye kuhakorera muri 2006 kugeza 2013.
mpaka mu 2013. Na mimi pia nilipelekwa na wenzangu,
Nanje nari najanywe na bagenzanje, ndagiyo
nikaenda huko, nikaanza kumtumikia shetani,
ntangura gukorera Satani,
nikafika kiwango cha juu.
shika mu rwego rwo hejuru.
Nilikuwa na macho mawili,
Nari mfise amaso abiri,
nilikuwa na nyoka ndani yangu, nilikuwa na macho mawili ya giza,
urumva yari afise ayandi maso abiri y'umwiza ya Satani,
yaani macho ya ulimwengu wa roho.
amaso yo mu isi y'impwemu.
Nilikuwa na nyoka ndani yangu,
Yari afise inzoka muri we,
nilikuwa na uwezo wa kujigeuza simba,
yashobora kwihindura intambwe,
nilikuwa na uwezo wa kujigeuza nyoka, kwa sababu nyoka nilikuwa naipenda sana.
yashobora kwihindura inzoka, kuko inzoka yarayikunda cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Nikafanya mabaya mengi, nikaua watu wengi,
Nagize ibintu byinshi bibi, nanje nishe abantu benshi
hadi wakanipatia na nyumba,
kugeza aho bamuha inzu,
lakini la hali ya kiroho, sio ya mwili ya kuonekana.
ariko yari inzu yo mu buryo bw'impwemu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini namshukuru Yesu kwa sababu ameniponya.
Ariko ndashima Yesu ko yankijije.
Nilikuwa na nguvu chini ya miguu,
Ati nari mfise inkomezi munsi y'ibirenge,
nikikanyaga fasi, ukija kukanyanga nyumangu,
nkandagiye ahantu, nawe uje kuhakandagira inyuma yanje, ata nkomezi za Yesu ufise, izo nkomezi zaca zigufata.
kama hauna nguvu za Yesu, hizo nguvu zinakuzuru. Nilikuwa na nguvu kwenye vitanga vya mikono. Nilikuwa na nguvu kwenye vitanga vya mikono.
Yari afise inkomezi mu biganza, ndakuramukije, izo nkomezi zaca zikujamo.
Nikikusalimia, hizo nguvu zinakuingia. Naziamuru kama ni za kukuletea magonjwa,
Izo nkomezi rero narazitegeka zikuzanira ingwara,
zitatumika kulingana na gisi nimeziamuru.
zica zigukoreramo bijanye nuko ndabitegetse.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Namshukuru Yesu kwa sababu ameniponya.
Ndashima Yesu ko yankijije.
Ushuhuda wangu ni mrefu sana kwa sababu nilitumika kuanzia kuzimu ya kwanza hadi ya sita.
Intahe yanje ni ndende, kuko nakoreye ikuzimu ya mbere kugeza iya gatandatu.
Nilikuwa na ngazi ya juu sana
Nanje nari mu rwego rwo hejuru,
hadi nikafikia kiwango cha kutawala wengine,
hari abo nageze mu rwego rwo kuganza abandi,
nikakuwa na wenye nami natumikisha.
nanje nkagira abo nkoresha.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mnayemuona alisumbua kwa kiwango kikubwa sana, na ndiye alikuwa ufunguo wa hawa wote ambao mnaona walipona.
Uyu mumubona yaratugoye,
Yeye ndio alikuwa funguo.
kandi niwe yabaye urufunguzo rw'aba bose gukira.
Wakati ambapo tunamuombea, jini linasema ndani yake, sisi hatutatoka mpaka tupate ruhusa kwa shetani.
Mu gihe turiko turamusengera, amajini yavuga muri we ati twebwe ntituvamo, ati mpaka Satani aduha uruhusha, ati abari watubwira tumuvemo.
Yeye ndo tuambie tutoke. Mpaka nasikia nalia.
Nanje nkumva amosozi.
Sasa je, Yesu, nitaenda kuzimu tumwambie shetani tupe ruhusa haya majini yatoke ndani?
None turaja ikuzimu tubwire Aduha uruhusha amajini amuvemo?
Na haikuwezekana.
Ivyo ntivyashoboka.
Tulilia sana.
Twarasenze turira.
Ndipo Yesu akatuonesha njia ya kutumia ili kuwaombea waweze kupona.
Yesu atwereka uburyo twokoresha bashobore gukira.
Na njia hiyo iliyotumika na kwako pia, ambaye bado ungali unamtumikia shetani, inaweza kutumika kwako na wewe ukapona.
Kandi iyo nzira yakoze no kuri wewe ugikorera Satani irashobora gukora kuri wewe nawe ugakira.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, kuna mwingine wa haraka haraka?
Mbega hari uwundi?
Aha, basi.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Na mimi nimekuwa mtumikia shetani
Nanje nawe urankorera Satani.
nikizani kwa nyinyi nyote mko hapa,
Muri aba bose bari ngaha muvyumvise ntibishobora kwinjira kandi ntimushobora kubitahura, ariko vyo vyari ukuri.
mkiasikia abiingii wala amuvielewi, lakini hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa.
Ati vy'ukuri
Hawa wote mnatuona hapa tumekuwa wenda kuzimu,
aba bose mutubona nga twaje ikuzimu, ariko Yesu yaradukuye kure.
lakini Yesu ametutoa mbali. Mimi aliyenifundisha kwenda kuzimu,
Nyie sasa sogeni, hawasiokuwa wenyewe ondokeni. Wewe mtafsiri baki. Wasiokuwa wenyewe nyinyi nendeni mkae, tunashukuru.
mimi aliyenifundisha kwenda kuzimu
Ati jewe uwantwaye kuja ikuzimu
amekuwa ni rafiki yangu, lakini imekuwa ni misio,
yari umugenzanje, ariko yari misiyo.
ila mwenye ameni chanzo ilikuwa ni kwa mdogo wangu.
Ati vyavanye na mutoyi wanje,
Yani yeye ndio amemcommunique ule, ionekane kama ni yeye, ionekane kama ni yeye, isionekane kama ni mdogo wangu.
niwe yamukonekise n'abo bandi, niwe yamuhuje n'abo bandi. Biboneke ko ari uyo, ntibiboneke ko ari mutoyi wiwe.
Nikatumikia shetani na mimi, lakini namshukuru Yesu kwa sababu mimi nilikuwa sijafika kiwango kikubwa sana.
Nanje ndakorera Satani, ariko ndashima Yesu kuko jewe sinari bwagere kure cyane.
Lakini na mimi nilikuwa na uwezo wa kutega, natega huku, natega huku,
Nari mfise ubushobozi bwo gutega abantu nkabatega.
lakini nashukuru Yesu, mimi nilikuwa natega, nilikuwa na uwezo
Ati nari mfise ubushobozi
naweza nikatega maeskalier,
nkatega abantu nko mu maesikariye hariya,
watu wakipita wapande kanisani
abantu barenganye bagiye nko gusenga bakaca bagwa, akagira insanganya ntonto nk'izo.
wanaanguka, maajali hivyo. Namshukuru Yesu amenitoa huko kusema nipone.
Ndashima rero Yesu yankuye aho kugira nshobore gukira.
Yesu ametumikisha muumini wa mkanisa akatukokota tukakuja.
Yesu yakoresheje umukristo wo mu rusengero aradutora aratuzana.
Imekuwa ni maombi ya asubuhi usiku, papa anamaliza kuhubiri,
Yari amasengesho yo mu gitondo, mutama aheje kwigisha,
mimi na yeye tunaonana tu hivi,
je turabanye gutya mu maso,
nikasikia roho yangu inadunda pu.
ca numva umutima urakubise pa, acarampa ukuboko, acarandaba nanje ndaba hasi.
Akanipatia mkono, akanitizama, mimi nikatia macho chini. Nashukuru Yesu na mimi nimetoka mwenye njia.
Ndashima Yesu ko nakuvuye muri iyo nzira.
Amen.
Amen,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Unaona, ni kweli ngazi ziko tofauti.
Ati ni vy'ukuri birarutana, we ntiyari bwashike kure, ariko afise mushiki wiwe.
Yeye alikuwa hajafika mbali, lakini ana dada yake. Huyo ndo alikuwa vitu vingine.
Ati uwo nawe n'ibindi bindi,
Huyo hata majirani amewashangaza sana.
awo n'ababanyi yarabatangaje.
Siku moja naye atawashuhudia.
N'uwundi munsi nawe azobashingira intahe.
Yeye alikwenda hata dukani, anakwenda dukani anachukua fedha na mwenye duka anakuja kupiga mayowe, hela imeenda.
Wewe no kwibotike aragenda agatora amahera, ariko n'uwa botike agasigara akoma induru yagiye.
Na atawashuhudia siku moja yeye mwenyewe.
Azobashingira nawe umunsi umwe, isaha niyashika.
Saa itafika. Je, kuna mwingine wa mbio mbio? Binti wa Goma naye huyu.
Uyu ni uw'Igoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Ati jewe ndashimiye Yesu, nahora nkorera Satani,
Nilikuwa natumikia shetani. Mission yenye walikuwa wananipa
imisiyo bampa, ati ntege mama, ndoge mama wanje, kandi
nitege mamangu na nitege pesa za babangu juu asipande kiasi kia juu kwa pesa.
ati ntazoronka amahera menshi, ntazobe patrone canke patro papa wiwe.
Siku
Umunsi umwe
moja mama kanituma bunga kwa tate
mama arantuma ifu kwa nyogokuru,
mwenye alianza nifundisha ndugu yangu,
watangiye kunyigisha n'uwo tuvukana,
akanipatia poudre ya noire
amuha ifu yirabura
ase niende tia mwa ile bunga juu sa mama atekula tumbo imivuni.
ngo ashiremo ya fu yirabura, ishire muri ya fu bagiye gucumba, mama we niyabijya avyimbinda.
Tukasonga, mama kakula, tumbo ikamuvimba, akaanza lia.
Baracumba, mama ararya, yanda ikiravema iravyimba.
Kumuvimba akaanza lia, wakaanza niuliza, nikamwambia mimi sijui vile vilitokea.
Atangura kurira, baramubaza ati wakoze iki? Ngo sinzi ibyabaye.
Inapita masiku, pastor mmoja akakuya kwetu.
Haciye iminsi pasiteri umwe araza iwacu,
Akasema sasa atatuombea, kutuombea, akatuombea, akasema sasa tushapona.
aravuga, uwo mupasitori aravuga ngo reka ndabasengere, kandi aca aremeza ngo bakize.
Mama kubwa Mama Gisele akakuya akasema sasa ni tubu, nikamwambia mimi nishapona, siwezi tena tubu.
Hanyuma ca mama wanje mukuru acaraza arambwira ati ihane, je ndamubwira narakize.
Mie sijui vile tena, mimi nishatoka kwa shetani na bashatombea na nishapona.
Ati ivyo ntavyo nzi. Ati uje naravuye kwa shetani baransengeye narakize.
Mama kubwa akasema se kuja twende Burundi na wewe utaombea. Nikamwambia mimi sitaenda kule, nishapona.
Aca aravuga ati wewe ingo ndagutwara i Burundi uzosengerwa kandi uzokira. Nawe aramwankira,
Nikafika Burundi,
ariko kubera ari umwana yaraje.
turi ya kwanza nifike, nikafika mkanisa, mangoti zikaanza nitoka kumwili.
Ubwa mbere ashitse gusa mu rusengero aca yumva arahinze agashitsi mu mavi, aca ahura n'umwungere,
Tukakutana na mzee, akaniuliza wewe ni mtoto wa nani?
aca aramubaza ati wewe uri umwana wande?
Nikamwambia niko mtoto wa Mama Françoise.
Ati je ndi umwana wa mama Françoise.
Akasema sawa basi, wakaanza tutubisha, nikatubu vizuri, nikapona.
Batangura baca baramwihanisha, hanyuma nawe aca aravyatura vyose arakira.
Mimi namshukuru Yesu kwa jinsi aliniponya,
Ati ndashimiye Yesu ukuntu yankijije,
na mnisaidie kupiga makofi.
kandi mukomere Yesu amashi.
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Haya anayezungumza ni kwa kifupi. Mama wake tumbo lilivimba zaidi ya mjamzito, alikwenda Kigali Rwanda, maana wanaishi Goma.
Mama wiwe inda yaravyimbye birenze uko umuntu yibungenze,
Alikwenda Kigali Rwanda,
kuko baba i Goma, yaragiye i Kigali mu Rwanda, ariko ntiyaroraniwe.
wala hakupata mafanikio zaidi. Magonjwa hayo yalimletea na magonjwa mengine tena,
Izo ngwara zizamo n'izindi ngwara,
akawa na ugonjwa wa kisukari kwa njia kama hiyo, lakini hata hivyo hakupona.
acagira na diyabeti muri ubwo buryo, ariko hamwe n'ivyo ntiyakize.
Lakini kulingana na hali kama hiyo,
Ariko bijanye
alivyokuwa anatumika, alikuwa na wengine washirika ambao wanapitia kwake kama mlango, na wakaishi ndani ya mama yake.
uko bakora, yari afise abandi bafatanya baca muri we nk'umuryango, kandi abo bantu baba muri mama wiwe, abantu baba muri mama wiwe kandi arabaririmbyi, bakaririmbana na mama wiwe kandi bamuba mu mubiri wiwe.
Wanaishi ndani ya mama yake na ni waimbaji, wanaimba na mama yake, lakini wanaishi tena ndani ya mama yake. Unaweza ukayaelewa hayo?
Urashobora kuvyibaza ivyo?
Ndio maana kusema mtu anasimama hapa anaimba wala wengine haitutishi, maana mtu anaweza kaimba na ni mjumbe wa kuzimu.
Nico gituma umuntu ariko araririmba, umuntu ivyo ntibiteye ubwoba, umuntu arashobora kuririmba kandi aje.
Ndio maana kama umesimama hapa kuimba na wewe ni mtumishi wa shetani, ni neema yako umeipata ili uweze kuja hapa uweze kuona waliopona, ili ujue kwamba na wewe unaweza kupona ikiwa utatubu.
Nico gituma naho wahagaze uririmba, urashobora kuba wagira ubuntu kugira ngo uze ngaha ubone abakize, nawe umenye nimba urwaye, umenye ko nawe wokira nimba wovyihana.
Usiendelee kuimba katika hasara, kwa sababu kama unaimba na wewe ni unajua uko karashika, unafanya kazi ya bure, kwa sababu mwisho wake utachomwa moto.
Ntubandanye uririmba mu ruhombe, kuko nimba uririmba nawe ukazi kubuze kuri umukarashika, wowe uriko urakora igikorwa c'ubusa, kuko iherezo ry'ivyo uzoturirwa umuriro.
Kwa nini uchomwe na neema hiyo imekuja?
Kubera iki woturirwa n'ubuntu bwakuziye?
Kumbe una nafasi, ukipenda unaweza ukatubu na utapona.
Urafise ikibanza, niwabishima urashobora ukihana kandi ugakira.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Je, kuna mwingine wa mbio mbio? Dakika chache.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nasimama mbele zenu namshukuru Yesu kwa kuniponya.
Nanje mpagaze imbere yanyu nshimira umwami kunkiza.
En fait, mimi nenda kuzimu kutokusikia, kutokuelewa, kutokusikia mashauri.
Nanje nisanze ngiye ikuzimu kubera kutumvira.
Mimi nikujaga hapa niko mzima.
Nanje ngaha nkomeye,
Nilikuwa naona wenzangu, naona wakarashika na waona bien.
nkabona bagenzi banje n'abakarashika nkababona bien,
Kitu mchungaji alikuwa tushauria kutokuwa na warafiki wenye haujui hali yao ya kiroho.
ariko umwungere yaraduhanura ntimugire abagenzi batari b'impwemu, ariko jewe naravyirengagiza sindavyiteho.
Lakini tu mimi nilikuwa na negligea, ambia pastor mtu ataweza ishi aje bila rafiki?
Nkaza umuntu yobaho gute atagira umugenzi?
Pastor alinishauria sana sikusikia.
Pasiteri yahora ampanura sindavyumve,
Lakini mwisho na mwisho rafiki yangu akanibeba kuzimu.
ariko nanje mugenzi wanje antwara ikuzimu,
Nikakuwa tumikia shetani.
nanje ndakorera satani.
Nikakuwa na mizimu ndani yangu,
Banshiramo imizimu muri jewe, nza ndica abantu, nkanywa amaraso y'abantu n'amanyama y'abantu,
nikakuwa naua watu, na kunywa damu za watu na nyama. Nilikuwa naleta fujo katikati ya papa na mama wasielewani.
natuma abavyeyi banje batumvikana, nta mahoro yari mu rugo iwacu.
Ene pa kwa amani nyumba yetu. Lakini namshukuru Bwana Yesu aliniponya.
Ariko ndashima Umwami Yesu yarankijije.
Na kwa wale wote mwenye iko hapa, juu na mimi tu ya kwanza pastor aliambiaga nitubu, nikasema mia, yaani nilibisha sana.
Kandi umuntu wese ashobora kuba ari ngaha, kuko nanje pasiteri yambwira ihane nkavuga jewe narabiharira cyane.
Lakini ni vitu viko virahisi, kumwanzo ni vigumu juu sa unataka kutubu poko majini na kuyagana kuambia ukitubu tunakuua, ukisema tunakuua.
Ariko ni ibintu vyoroshe kandi iyo ushaka kwihana hariyo amajini aza akakubwira ati niwabivuga turakwica.
Lakini namshukuru Bwana Yesu, sikukufa, niko hai na aliniponya.
Ariko ndashima Yesu, sinapfuye, ndi muzima kandi narakize.
Amen.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Ni kweli huyu kwenda kwake
By'ukuri uyu nimba yaratwawe ni ukutumvira.
ni masikio magumu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na mtu kama angetumika kibinadamu,
Umuntu yakoze nk'umwana w'umuntu
hala muda hasingeombewa, kwa sababu alionywa sana na akaonyeshwa huyu unayetembea naye ni mjumbe wa kuzimu na atakuangamiza, atakushirikisha.
kumbure ntiyari no gusengerwa, kuko twaramuhanura rwose, kandi bakamwereka ati uyu muriko murajyana ni umukozi wa Satani, kandi azoguhonya, azogufatanisha.
Halafu hakusikia.
Hanyuma ntiyavyumva, ntiyavyumva kandi yari yahanuwe.
Hakusikia na ameshauriwa. Lakini neema ya Yesu tu, baada ya kushika kabisa sana kabisa sana, kwa mwisho akaona kuna haja gani?
Ariko ubuntu bwa Yesu bamaze kumufata yaravyanse, aravyanka, ariko abona ati hari impamvu ki, kuko niba bamuteye gutega baca bamukubita ikuzimu.
Maana wakimtuma kutega, akishindwa anapigwa. Nitaendelea kupigwa mpaka lini?
Aravuga ati nzohora nkubitwa kugeza ryari?
Acha tu nitubu basi, kitakachokuwa kiwe.
Ati reka ndavyihane, ikiba kibe. Aca arihana, arasengerwa, none ni muzima.
Akatubu na ameombewa na tayari ni mzima. Je, kuna mwingine mnataka kusikia au imetosha?
Mbega birakwiye canke bahamagara uwundi?
Jamani, imetosha? Wanasema bado. Ho, mwingine wa haraka haraka yupo? Haya, asante.
Yesu ashimwe.
Amen, amen.
Yesu ashimwe cyane. Nanje natwawe uko nyene,
Na mimi pia nilipelekwa hivyo,
mugabo nje kugira numvishe abantu.
lakini nakuja ili niweze kuelewesha watu.
Hariho abantu usanga batagwaye, mugabo bariko bariyumvira mwene bigenda, bariko bariyumvira mwene bigenda kuja ikuzimu.
Kuna watu nakutana hawagonjwi, lakini wako wanajifikiria hayo mambo yanakuwaje.
Ni umwana baryamye, urashobora gusanga n'umwana wawe arimwo,
Ni mtoto huyu amekuwa amelala, wala unajikutana mwanao yumo,
nk'uko natwe abavyeyi bacu bari badufise,
kama vile wazazi wetu walikuwa na sisi, wasijui kwamba tuko wagonjwa.
ntibamenye ko tugwaye, badutwaye mu buryo bw'indoto,
Walikuwa wanatupeleka katika hali ya ndoto.
batujanye.
Wanavyotupeleka
Umva, mpwemu nigenda,
roho inakwenda, lakini mwili unakaa hapo unalala.
umubiri uguma ngaho. Rero niyo mpamvu abantu bashobora kwiyumvira mbega bigenda gute,
Juu watu wanaweza fikiria, je, alikuwa anaenda endaje kuzimu?
ni mu buryo bw'impwemu.
Ni katika hali hiyo, katika ulimwengu wa roho.
Bamaze kujana
Wamaze wanapokupeleka
rero batwereka yuko ari ahantu heza ubwa mbere tugishikayo.
wa mara unapopafika unakuonyesha ni mahali pazuri sana.
Niyo mpamvu kugira tuhakorere
Ndio maana kama unataka kupatumikia,
ni kubera twamaze kubona burya bwiza,
unakuwa umesha kuonyesha huyo uzuri, na wewe unafuata mambo ya pesa,
natwe tugakurikira amaronko, tugaca dukorerayo.
banafika wanatumikia humo.
Mvuze ku ncamake, uwushaka nazoza mu rushengero turamuhaye ikaze.
Nasema kwa kifupi, mtu ambaye ataweza hitaji shuhuda ndefu, karibu kanisani, na mwenye yuko hapa asiogope, wazazi hawatakuchukia, badala yake ukipona watakupenda sana.
N'uwurwaye ngaha ntagire ubwoba, abavyeyi ntibazokwanka, ahubwo ukize bazogukunda cane. Amen.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena usihofu.
Tena unuti kandi niwaza abanyene bazoca bagusengera, kuko babariye Yesu.
Na ukija hawa hawa ndio watakuombea. Kwa sababu walimwambia Yesu wamoja, walikiri, kila mmoja alikiri kinamna yake.
Umuntu wese yaravyatuye ati Yesu, ati niwankiza nanje nzogukorera.
Yesu, ukiniponya nitakutumikia. Kwa hiyo sasa ukija usiwe na wasiwasi.
Rero nawe niwaza ntugire ubwoba, twebwe twararushe cyane, ariko ubu turaruhutse.
Sisi tulichoka sana, lakini sasa hivi tunapumzika. Akija mgonjwa anasaidiwa, tunampasia kwao, wanamuombea, anapona, tunaunganisha safari.
Haje umurwayi arafashwa, tugaca tubungika iwabo bakamusengera agakira, tukabandanya urugendo.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunajua ni wengi.
Turazi ni benshi.
Na je, na wewe unajijua?
Mbega we ntiwiyizi?
Tukiangaliana si unaona kama mimi nakujua na wewe unajijua?
Mbega murabanye ntubona ko ndakuzi nawe uranzi?
Si unaona hata kama unainama, si unaona tulishajuana?
Mbega ntubibona naho wunamye?
Sasa chenye kiko ni kutubu
Igihari ni ukwihana kubw'inyungu yawe y'ejo.
kwa faida yako ya kesho. Unaambiwa kwamba huwezi kupona.
Barakubwira ngo ntushobora gukira, ubwo ni ububeshi bwa Satani, ubwo ni ububeshi bwa Satani.
Hiyo ni uongo wa kishetani. Ni uongo wa kishetani. Kupona unaweza kupona.
Gukira urashobora gukira, apana urakira niwahitamo ukavuga ukuri kose.
Na hapana unaweza, utapona ukiamua kusema kweli yote. Kwa sababu njia ya kupona ni kutubu.
Inzira yo gukira ni ukwihana.
Usipotubu hata wakuombee vipi huwezi kupona, kwa sababu umefanya maagano yako kwa damu yako mwenyewe.
Utihanye naho bagusengera gute ntushobora gukira, kubera wagiye amasezerano n'amaraso yawe wenyene.
Hata aje ni sijui ni mhubiri wa aina gani, njia ni wewe kutubu.
Naho yoza umuvugabutumwa ameze gute, inzira ni wowe kwihana.
Ukitubu, ukiombewa, unapona.
Niwihana, niwasengegwa, urakira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa njia kama hiyo, ndio maana nataka uelewe huduma wanayoifanya hawa ni kukushuhudia wewe pale walikotoka, ili na wewe utubu upone.
Muri ubwo buryo nico gituma nshaka kutahura igikorwa bakora ni ukugushingira intahe wewe aho bavuye, kugira ngo na wewe wihane ukire.
Mtumishi wa Bwana kama amekuja pamoja na kuwa anatupa neno, pia anatushuhudia alikotoka, ili uone makuu ya Yesu, uone utendaji wa muujiza wa Yesu, uone kwamba Yesu anafungua, uone ujue nguvu za Yesu na mamlaka ya Yesu kwamba hayana mipaka.
Umukozi w'Uhoraho nimba yaje hamwe no kuba duha ijambo, na aragushingira intahe aho yavuye, kugira ngo ubone ibikomeye bya Yesu, ubone ibitangaza bya Yesu, ubone ko Yesu abohora, ubone umenye inkomezi za Yesu n'ubutware bwa Yesu, ko bitagira akarimbi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ajali zote mnazoziona mabarabarani,
Izi sanganya zose mubona mw'ibarabara, turi kumwe, ari amasanganya yose, izo sanganya zose mubumva mukabona, nshaka ndakubwire, ntibaze ngo nibakwe ribi, zose
tuko pamoja? Hizi ajali zote mnazoziona, nataka nikwambie, usifikiri ni bahati mbaya. Zote zinakuwa zimepangwa kishetani.
ziba zateguwe mu buryo bwa Satani.
Ukiona gari zimegongana barabarani, ujue ni kuzimu walipanga hivyo.
Ubonye imodoka zisekanye mw'ibarabara, menya ko ari kuzimu babiteguye.
Ukiona unakwaa barabarani, unatembea umekwaa, ujue ni kuzimu wamepanga hivyo, ni wajumbe wa shetani wamekutega.
Ubonye utsitaye mw'ibarabara, umenye ni kuzimu babiteguye, ni abakozi ba Satani baguteze.
Sasa ukikwaa alafu haukuanguka, au ukianguka ukiumia kidogo, sio sana, jua sio hivyo ndio kisingelikuwa.
Niwatsitara hanyuma ntugwe canke ukagwa ntubabare cyane, menya si uko vyari vyateguwe.
Huyo Yesu tunayempenda, kuna malaika wamewekwa kwa kila binadamu wa kukulinda wewe, ili ibilisi asikuzuru kwa kiwango anachokitaka yeye.
Uyu Yesu dukunda, hariyo abamarayika bashizwe ku mwana w'umuntu bashobora kukurinda kugira Satani ntagire icyo agutwara mu bugezi ashaka.
Bwana Yesu akusaidie na Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Ndiyo maana kwa fikra au mawazo au mategemeo ya ibilisi, angetaka watu wote duniani wafe kwa siku moja wakiwa wenye dhambi.
Nico gituma mu vyiyumviro canke uko Satani yibaza, yashaka ko abantu bose mw'isi bapfe ku munsi umwe ari abanyabyaha.
Lakini huyo Yesu ndiyo maana akaenda anatia kila mmoja, anatia malaika mmoja wawili, mmoja wawili, ili wakulinde wewe.
Ariko uyu Yesu nico gituma yagiye ashira umuntu wese, umumarayika umwe babiri, abamarayika umwe babiri, kugira bakuzigame wewe.
Ndio maana unasikia maandiko yanasema, inatuambia, je, hamjui kama mtahukumu hata malaika?
Nico gituma mu vyanditswe bivuga ati mbega ntimuzi ko muzocira urubanza n'abamarayika?
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Wanawekwa wakulinde wewe, wanilinde mimi.
Bashigwaho kugira bakurinde banzigame nanje.
Sasa wakati ambapo umekwaa, siku hiyo ya mwisho utaona mambo yote wazi.
Mu gihe rero watsitaye, uwo munsi w'imbere uzobona ibintu byose ku mugaragaro.
Naambia, hebu malaika, ulizubaaje hapa mpaka hawa wakanisababisha nikwae mimi?
Ati wa mumarayika warasamaye gute kugeza aho nsitara?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kumbe Yesu wa uwezo na kushauri, nafasi ya kutubu ipo.
Yesu w'ubushobozi, ndaguhanure, umwanya wo kwihana uriho, uriho niwabishima.
Ipo ikiwa utapenda. Acha tuite mtu mmoja tu wa mwisho, mmoja wa mwisho mwenye yuko tayari, mmoja wa mwisho anayetaka, mmoja wa mwisho.
Reka tubwire umuntu umwe wa nyuma, umwe wa nyuma, umwe wa nyuma.
Najua wote wanataka.
Ndazi ko bose babishaka.
Yesu ashimwe.
Amen.
Bon, je nanje nkuko aheje kubivuga umwungere,
Hata na mimi kama vile mchungaji anamaliza kusema,
nanje nari umukozi wa Satani muri ubwo buryo bitwa umukarashika.
hata na mimi pia nilimtumikia shetani katika hiyo njia ya ukarashika.
Je najanywe na mushiki wanje ngaha uyu turavukana.
Mimi na mimi nilipelekwa na huyu dadangu.
Yanjanye hari ku mutaga ndavyibuka,
Alinipeleka, ilikuwa mchana,
yampaye igitumbura ngo dusangire.
alinipa andazi tuchangie.
Hageze ku mugoroba mw'ijoro turyamye, niyo yaciye aza kukinsaba ngo ndakimuhe.
Jioni tulipolala akaniomba ati nimrudishie ile andazi.
Ndamubwira ko ataco noronka muri uwo mwanya.
Nikamwambia siwezi kupa saa hii, ndaitoa wapi?
Aca arambwira ngo tujane ahantu.
Akasema haya, nifate twende sehemu.
Ariko nk'uko ari mushiki wanje sinari gushobora gushiraho gukekeranya cane, naciye ndamukurikira aho nyene.
Kama vile ni dadangu, singetia mashaka, nikamfata.
Bon, sinobibandanya kubera ni vyinshi, ariko mu ncamake twarakoranye iminsi itari mikeya,
Ni virefu, lakini kwa kifupi tulitumika naye mambo ya kuzimu siku ambazo si chache.
dutega muhira abavyeyi.
Tunaleta madhara nyumbani kwa wazazi.
Kuri uno musi tuvugana nta mama wacu dufise,
Kwa leo hatuna mzazi wetu, mama yetu.
kandi vyavuye kuri ivyo vyacu twakoze
Tena vilipitia hayo mambo ambayo tulimtumikia shetani katika hali ya kumletea magonjwa.
mu kumutega ukugiye gutandukana. Sinorandira, ariko ico nari nshaka guhanura mwebwe muriko muranyumviriza,
Sitakawia. Kile ambayo nitaka kuwashauri nyinyi ambayo mnanisikiliza, wewe unaweza kuwa uko mama, uko kijana, uko binti,
kumbura uri umumama, kumbura uri umusore, kumbura uri umukobwa, uriyizi ko woba ukorera Satani cyangwa ufise abana, kumbure ntuzi ivyo woba wacamwo, kubera ico gihe natwe abavyeyi bacu ntibari bazi ingene turiko turakora.
unajijua kwamba wewe unamtumikia shetani, lakini na si wazazi wetu wakuwa wanajua mambo ambayo tuko tunayafanya.
Kandi nokubwira ko jewe simvuka ngahe Bujumbura, mvuka i Ngozi.
Tena mimi si mzaliwa wa Bujumbura, mimi ni mzaliwa wa Ngozi.
Urumva ivyo turiko turavuga ngaha hanye hari i Ngozi nta vyari bizwi.
Sasa pale Ngozi ambayo tunazungumza, Ngozi alikuwa yajajulikana.
Kandi iyo tutashobora gushika muri kino kibanza, urumva twari kuguma tubayeho muri ubwo buzima.
Na sisi tusingefika sehemu hii, tungekuwa katika hayo maisha.
Kandi kuri uno munsi nibaza ko atari uwo muvyeyi umwe twari kuba tubuze, nibaza ko twari kuba tubuze abavyeyi bose.
Tena kwa leo tusingekosa tu mama yetu, tungemkosa na baba yetu.
Kandi kumbure nabo tuvukana batari kwemera ko tubajana ikuzimu, nabo ngira ngo kumbure ntabo tuba turi kumwe.
Labda na hawa ambao tunatoka tumbo moja, wengine kama wasingekubali tuwashirikishe, na wao wangekuwa wameshafariki.
Ico noguhanura niki rero?
Kile ambao nashauri ni kwamba
Noguhanura ko kumbure Satani ariko araguhenda,
labda ibilisi kwa na kudanganya,
ariko je kuri uno munsi urumva ko nicuza kuba ntafise mama wanje.
lakini kwa leo mimi najutia kuona sina mamangu.
Uno munsi rero ariko araguhenda akubwira utege hariya na hariya,
Na wewe leo shetani anaanza kudanganya ufanye hivi na vile, lakini wewe ndio uko unajitia katika hasara.
ariko niwe uriko urishira mu ruhombo. Kandi kirutirize kuri ivyo wonya, hamwe wobandanya muri ubwo buzima,
Zaidi ya hiyo, ukibakia mwa hayo maisha,
ejo Umwami Yesu ashobora kugaruka
sasa Yesu atakapokuja
ugasanga ntudugijwe nawe.
utajikutana haupandi mbinguni na Bwana.
Ico noguhanura n'igiki rero?
Na kushauri nini sasa?
Noguhanura ko wokwihana kumbura uri umukozi wa Satani,
Na kushauri kwamba leo utubu, hamna aibu hata kidogo.
nta soni na nkeya birimwo, kubera twese turi ngaho urabona ko twabiciyemwo.
Unaona sisi wote tumeyapitia hayo mambo.
Kandi kuba turiko turabivuga si kubwo umwungere yabitubwiye habe na gatoyi,
Tena ikiwa tuko tunasema, si kwamba mchungaji ndio alituambia tuseme,
ariko turiko tubigira mu gufasha wewe uriko uratwumviriza.
lakini tunayasema ili tukusaidie na wewe.
Kandi abagufasha bariho,
Tena ambao watakusaidia wapo, ni wewe tu kwa kujifungua moyo wako.
ni wewe gusa wo kwiyugurura. Umwami Yesu abahezagire.
Bwana Yesu awabariki.
Amen, amen.
Amen. Haleluya.
Mwambie haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana wabariki watoto wa Yesu. Huyu mnayemuona
Mwami Yesu abahe umugisha.
ni uhakika alitoka mbali.
Uyu mubona nawe yavuye kure, baravuye kure, aba bose baravuye kure, ariko hari babiri batatu ntivyari bisanzwe.
Wote hao walitoka mbali. Wametoka mbali sana. Lakini kuna wawili watatu haikuwa kawaida. Huyu alifika kwenye kiwango kikubwa sana.
Uyu nawe yari yashitse mu rugezo runini, yarafise impeta nawe twarayituriye n'inkofero,
Alikuwa na pete tuliichoma hapa na kofia. Nafikiri waliofuata shuhuda yake walisikia.
abakurikiye intahe barumvise.
Ulimwengu mzima alitizamia kwenye pete.
Umwisi yose yayirabira mu ipete.
Kwenye pete ndo alitizamia dunia nzima.
Impeta Impeta yiwe niyarabira misi yose, akica abantu bo mu bihugu bitandukanye, akoze ku rutoki no kuvuga amajambo, abantu bagaca bapfa.
Anaua watu wa nchi tofauti tofauti akifinya tu kwenye kidole na kutamka maneno, na tayari watu wanakufa. Siku moja tulikuwa naye sehemu hiyo ya juu hapo, tuko tunaongea, ananiambia baba, hapo alikuwa hajapona, nasikia nataka kula mtu, nasikia damu ya mtu inaninukia, nataka kula mtu.
Umunsi umwe twari twicaranye hariya turiko turaganira, aca arambwira ati papa, ati aho ntiyari bwakire, ati ndumva ashaka kurya umuntu, ati ndumva ashaka kunywa amaraso y'umuntu, amaraso y'umuntu ariko aranukira, ashaka kurya umuntu.
Kama nataka kula mtu yuko wapi? Ase, kuna mtu anapita hapo nyuma tu barabarani, nasikia nataka nimle.
Ati hariyo umuntu aciye ngaha, ati aho mw'ibarabara numva ashaka kumurya.
Wewe umesikia mtu yuko amevaa, akaniambia na nguo anazozivaa yule mtu.
Ati wowe wumvise umuntu, ambwira n'impuzu yambaye uwo muntu.
Nilivyomwacha kuchungulia hivi, nikamuona yule mtu, kasema Yesu wangu, Yesu wangu, tusaidie.
Ngiye kumurunguruka gutya mbona wa muntu, ndavuga Yesu wanje, Yesu wanje dufashe.
Kama mtu hana Yesu, yani mwenye hana Yesu wanamalizika.
Nimba umuntu adafise Yesu, oh, abantu badafise Yesu baraheze, baraheze, barakuronderera impamvu bakashira bakitonganya abaganga, bakitonganya ati niwe yatumye ibi, kumbe baraguteze, baraguhejeje kera utabizi.
Wanamalizika. Watakutafutia sababu, unaanguka. Aliyekugonga, wanalaumu mganga, wanalaumu nani, eti ndo amesababisha. Kumbe walishakutega, walikumaliza na we bila kujua. Hakuwa wa kawaida.
Ntabwo yari asanzwe, ntabwo yari asanzwe.
Hakuwa wa kawaida. Siku moja tuko tunatembea naye, maana yeye alikuwa anafanya hata huduma ya kutoa hizi wakati Ekran Plus zinaanza kutokea duniani.
Umunsi umwe turiko turajyana, kuko yahora akora igikorwa igihe bagira ama ecran plat, nabo bamuze bazi mu kuzimu, akazizaniye abatunzi kanaka mu mabotike yabo,
Yeye wanampa nazo kuzimu, anaziletea matajiri fulani kwenye maduka yao. Sasa analetea matajiri fulani.
akabazanira ibintu kanaka,
Ndipo nikamuuliza kuna mmoja akasema na hapa kuna mwenye niliwahi kuletea hapa Buyenzi.
akavuga ati ngaha hariho nigeze kuzanira, ati ninabona umuryango ndawumenya, turajyana.
Unaweza kujua, nikiona mlango nitaujua. Tukaenda wote sehemu. Tulivyokwenda wote, mimi tunatembea wote hivi, akaniacha mimi niende mbele.
Tugiye twese tujyanye gutya, aca aramureka aja imbere.
Sasa nilivyotusha kutembea kiwango kikubwa, nikafikiri kwa nini anabaki nyuma yangu?
Tumaze kugenda umwanya muremure, ati ndibaza kubera iki asigaye inyuma yanjye?
Nikarudi nyuma nikamwambia,
Ndasubira inyuma ndamubaza kubera iki wasigaye inyuma yanjye?
kwa nini unabaki nyuma yangu? Nipe sababu. Juu ziko sababu.
Ati mbwira impamvu, ntacyo bashobora gukora kidafise impamvu.
Hawawezi kufanya kitu kisichokuwa na sababu. Nikamwambia nipe sababu.
Ndamubwira ati mpa impamvu.
Akanambia unapokanyaga sehemu unaacha utukufu na nguvu za Bwana.
Aca arambwira ati aho ukandagiye usigaho ubwiza n'inkomezi z'umwami.
Sasa kama mimi ninakuja nyuma yako ili nende ninakanyaga sehemu uliyokanyaga, naenda
Jewe nje inyuma yawe ngende nkandagira aho wakandagiye, nkagenda mpanagura mpanagura bwa bwiza wasize hajya.
navuta ule utukufu uliouacha. Ndio malengo ya mimi kuja nyuma yako.
Niyo ntumbero yo kuja inyuma yawe.
Kaambia haiwezekani, tunakutembea pamoja hivi.
Ndavuga oya, tugende hamwe gutya.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo kuna wengine wametoka mbali, sio vya kawaida.
Hari abantu bavuye kure bidasanzwe.
Kama alivyowashuhudia sehemu hii kwenye kichwa palifumuka wakati tunamwombea, pakabaki wazi wazi kabisa, mpaka tukashtua sema Yesu tusaidie.
Nimba uko yabashingiye aha ku mutwe igihe turiko turamusengera, harugurutse, harugurutse, turagira ubwoba tuti Yesu dufashe.
Hivi baba yake mzazi akija kumuona yuko hivi na anajua mtoto wake alikuwa mzima, atatuelewaje?
Ati papa wiwe ntiyabibona, akamusanga gutya, akaba kandi yarazi ko umwana we yarakomeye, aradutahura gute?
Tukatumia, tukachukua wembe, tukanyoa hizi nywele mbio mbio, lakini yani pako wazi kabisa mpaka ubongo wa ndani unauona.
Turaharura dukuraho imishatsi, hari hugurutse, ukabona n'ubwongo bw'indani.
Ndiyo njia ya kufunguka kwake.
Niko yabohotse.
Baada ya siku chache Yesu akafunga lile fasi, tukashukuru Yesu amepafunika na akawa mzima.
Inyuma y'iminsi mike Yesu arahugara, turashima Yesu ukuntu yahugaye kandi acaba muzima.
Utukufu ni wa nani? Ni wa Yesu. Haleluya! Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Haleluya.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Baba iwe, mwambie Bwana.
Jamani, iganzire mu mitima yacu, tumubwire Yesu atuganzire. Data owerae, mubwire Yesu iganzire mu mitima yacu, tumubwire Yesu iganzire. Data Yesu we, mubwire Yesu ale atawale, mwambie Yesu atawale. Baba Yesu we, mwambie Yesu atawale maishani mwetu, tumwambie Yesu atutawale. Baba Yesu we, mwambie Yesu atawale, atawale maishani mwetu, tumwambie Yesu we atutawale. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Haleluya!
Amen.
Yesu awe nasi sote.
Imana ibane natwe twese.
Ongeza makofi mengi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Mwongereza amashyi menshi ni Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Naona maajabu.
Emwe ni igitangaza.
Ale ajabu.
Igitangaza.
Mungu kama anaokoa watu.
Imana ikijije abantu.
Unajua mimi nilikuwa nadhani niko peke yangu eti.
Urazi rero je nari nzi ko ndi umwe jenyene.
Lakini kumbe wako wengi.
Bwa bundi barahari benshi.
Lakini kwa nini Burundi iwe hivi?
Mbega kuki Uburundi bumeze gutya?
Madada warembo wazuri
Abigeme beza cane
wanakuwa mawakala wa shetani.
bakaba abaserukizi ba Satani.
Mimi naomba Mungu, ni siku zimekuwa kama Bwana alivyotaka,
Yewe ni iminsi nke yagize nk'uko umwami yabishatse,
lakini baba mchungaji, kwa kweli kwa ajili ya hawa watu waliosimama hapa,
ariko mwungere by'ukuri ku bw'aba bantu bahagaze ngaha,
mimi naomba mniombee.
je ndasabye mu nsengere,
Siku nikirudi Bujumbura,
igihe nzoramuka ngarutse i Bujumbura
tutakwenda kufunga hizo madhabahu
tuzojya kugaza ibyo bicaniro
moja baada ya nyingine, tena kwa jina la Yesu.
kimwe ku kindi, kandi mu izina rya Yesu.
Na bahati nzuri nyingi nazijua hapa.
Kandi rero ibakwe ryanje nuko ibicaniro byinshi ndabizi.
Unajua madhabahu zile ndizo zinafanya hizo kazi.
Abirya bicaniro nivyo bikora ivyo bikorwa.
Labda tu nikufahamishe hivi,
Kumbure nkumenyesha iki?
Karashika unayesikia
Karashika nkuko mwavyumvise
ni wakala wa shetani,
n'abakozi ba Satani
kitengo cha craft,
mu buryo bwa craft,
ambao wakiingia makanisani
baramutse binjiye mu ishengero,
huwa wanaitwa wakala kipofu.
abo bitwa abaserukizi b'impumyi.
Sio hawa tu,
Saba gusa,
kuna na wengine wanaingia makanisani.
hari n'abandi binjira mu mashengero.
Akiingia kanisani dalili zake,
Yinjiye mu ishengero,
wakati mnaimba yeye haimbi, wakati mnapiga makofi yeye anapiga kwa kujisikia.
mu gihe uri kuraririmba we ntaririmba, mu gihe abandi bariko barakoma amashi we akoma avyishakiye.
Mkianza maombi
Iyo mutanguye gusenga
anakuwa anafanya hivi
we atangura kuza agira nk'uku,
kama anakula kucha.
akaza arya inzara.
Sasa wakiwa kazini pale, nyewe mnataka kusema amen,
Rero iyo bari mu gikorwa harya mugira muvuge muti amen,
yeye ndo anaanza riko liko liko oriandaraya.
we atanga kuvugishwa riko riko oriyandaraya.
Hiyo riko oriandaraya
Iyo ariko yandaraya ntabwo ari Mpwemu Yera,
sio Roho Mtakatifu. Yuko anaalika makarama, anawaita wenzake waje wanyonye ule upako kanisani.
aba ariko arahamagara ingabire, aba ariko arahamagara bagenzi biwe kugira ngo baze bakwege uko gusigwa amavuta ari mu ishengero.
Sasa mkimaliza ibada, yeye anasoma kodi namba.
Rero iyo muhejeje gusenga We aca aza arabaraba neza,
anaangalia yule muumini mwenye nguvu kanisani,
akaraba urya afise inkomezi kurusha abandi,
anakuja kumwambia mchungaji, anasema Mungu yuko nasemesha mimi,
agaca aza kubwira umwungere, akamubwira ati Imana iriko iramvugisha, naka n'umurozi.
fulani ni mchawi. Wakati sio hata mchawi, wala hata sio wa kuzimu, ila ni mtumishi wa Mungu.
No mu gihe atari n'umurozi, nta nubwo ari n'umukozi w'ikuzimu, ariko ni umukozi w'Imana.
Kwa nini wanafanyishwa hizo kazi karachita?
Gute bakoreshwa ibyo bikorwa?
Wale wanafanya hizo kazi, mara ya kwanza kukamatwa huwa hawajui kama ni mawakala.
Abo bakora ibyo bikorwa ubwa mbere na mbere kugira bafatwe ntibashobora kumenyekana ko ari abaserukizi.
Wanakuja kujitambua kama ni mawakala wakisha kunywa damu.
Bo ubwabo baza kwitahura ko ari abaserukizi iyo bamaze kunyweshwa amaraso.
Kwa hiyo ni kitengo kibaya sana,
Rero urwo ni urwego rubi cyane, ni igisata kibi cyane.
idara mbaya ya mawakala. Wanapopatikana watu wengi kama hawa,
Iyo hamaze kubonekana abantu benshi nk'abo,
mimi naweza nipongeze kanisa la Burundi kwamba kumbe mtakuwa salama.
jewe ndashobora kubwira ishengero ry'u Burundi ntimwarakoze cyane yuko muzoba amahoro.
Bwana asifiwe.
Yesu ashimwe.
Wengine wa makanisa ya mengine mnaweza mkafikiri kama maigizo haya.
Ayandi mashengero mushobora kwibaza ko ari théâtre cyangwa ikinamico, ariko si ikinamico.
Hii sio maigizo. Bahati nzuri mimi kidogo nilikuwa daraja la juu sana, kitengo cha moto kabisa.
Ibakwe ryanje ni uko nari ku rwego rwo hejuru cyane, ku rwego rw'umuriro kweri kweri.
Maana mimi watu kama Karachika hawa,
Yewe nk'aba bakarashika,
ilikuwa misafara yetu tukipanga kupita angani,
twebwe rwaba ari urutonde rwacu nko mu gihe utegura guca mu kirere,
wao tunawatuma watuletee kafala itakayokuwa damu zinazoendesha gari zetu
abo rero twaca tubasaba kutuzanira ikimazi, tugaca abo bantu tugaca tubanywa amaraso aza kugendesha imodoka zacu.
na ndege zetu. Ukiambiwa tulikuwa tunataka lita 200 za damu,
Ubwiwe rero ko twashaka iritiro 200 z'amaraso, iritiro imwe y'amaraso
lita moja ya damu inakusanya watu 9 wakifa.
twayikura mu bantu 9 bapfuye.
Kwa hiyo ukiambiwa lita 100
Rero ubwumvise ngo iritiro 100 n'abantu 900 baba bapfuye.
ni watu 900. Lita 200 ni 1800 watu.
Iritiro 200 n'abantu 1800 baba.
Ghafla.
Ubugira kabiri ni urupfu rwa giturumbuka.
Hawa watu wanakufa, damu inatoka puani
Mwene aba bapfa ariko bava amaraso mu mazuru no mu kanwa,
na mdomoni, alafu anatapika vitu vyeusi.
hanyuma bakadahwa ibintu vyirabura
Masaa matatu mane anakata roho.
nko mu masaha nk'abiri canke n'ugasanga arapfuye.
Ukimugusa hivi unakuta bado wa moto, lakini alishakufa.
Umukoze ko gutya ukumva gishushe, ariko yamaze gupfa.
Hata ukimuweka mochwari akikaa hata siku 4, ukimtoa unakuta damu bado inatoka.
Niyo umushize muri morgue abayeho iminsi 4, umukuyeyo gusa usanga amaraso akiriko arasohoka.
Huyo kauawa kwa risasi, ni risasi ya finga.
Uwo rero aba yakubiswe urusoro, ni urusoro rw'intoki.
Mimi nawashauri nyie watu mnaoigiza vitu,
Yewe nagira ndabahanure abantu mugira ikinamico, ugasanga muri ko mwiga ibintu mwisubiramo, mwe ibi bintu mubikora mutazi ibyo ari byo.
unapofanya hivi nyie mnafanyaga hamjui maana yake. Huwa nashangaa hadi waimbaji wanajiserufia.
Ngenja ntangara ingene abaririmbyi bikubita selfie, ugasanga umukozi yakubise selfie gutya.
Unakuta mtumishi kapiga picha hivi. Hii ni pembe ya shetani.
Aya ni amahembe ya Satani, afise insiguro zibiri gutya.
Ina maana mbili hivi. Huyu mtu anayefanya hivi anaomba mamlaka na nguvu ya kishetani, lakini na kibali cha kuua.
Umuntu agize gutya aba ariko arasaba ubushobozi n'inkomezi za Satani, ariko kandi ahabwa ukwemerwa kugira ngo yice.
Ndio maana kwa wale tuliokuwa daraja la juu,
Niyo mpamvu twebwe abari bari mu rwego rwo hejuru, jewe nagira gutya gusa, nkavuga gutya sitaweza,
nilikuwa mimi nikifanya hivi, natamka hivi, hautaelewa. Natamka hivi, Alfa Kamaria.
agaca asemerera nk'uko kuntu mwumva avuze.
Nikifanya hivi, yani nasogelea watu.
Ngize uku rero naca negera abantu, ngize gutya
Nikifanya hivi, watu 500, sekunde hiyo hiyo ni kufa.
abantu 500 mu isegonda imwe gusa miliyoni ikaba iguye hasi.
Nikiingia kuzimu, nafika ni kuchinja, tunakaa kikao tunacheka.
Ninjiye mu kuzimu ni uko ari ugukerera, tukicara twitwengera gusa.
Are nyama.
Ni murya inyama.
Hapo sasa hao watu 500 wamekufa.
Aho rero abo bantu 500 bakaba barambaraye.
Mahali mimi nilipokuwa nasogelea ni ajali kubwa kubwa.
Jewe aho negera yari amasanganya arya meza meza yayandi ateye ubwoba.
Katika ziwa Tanganyika hili kuna boti moja iliwahi zama Kongo.
Nko ngaha ku kiyaga Tanganyika hariho boti yigeze kwibira muri Kongo, sinoyivuga izina
Nisitaje jina ili wa Kongo msije mkanipiga mawe.
kugira ngo abakongomani ntimunyiterere amabuye,
Ile tuliizamishaga sisi
ariko ni twebwe twatumye yibira.
inakuwa inatokea Herembe,
Yari ivuye ahantu hitwa Helembe,
ikaja ikapita Kigoma, ikapitia Kagunga.
iraza inyura muri Kigoma, ica ahitwa Kagunga,
Sisi tukiwa pale nyuma ya Kagunga
natwe twari inyuma gato ya Kagunga nkuja Ikigoma mu gisagara.
kuelekea Kigoma kabisa mjini. Pale kuna mlima unaitwa Kalalangabo.
Harya rero hari agasozi kitwa Kararangabo.
Pale ule mlima wote Kalalangabo ni mlima wa kichawi.
Karya agasozi kose kitwa Kararangabo ni umusozi w'abarozi.
Na pale pembeni yake hivi kuna jiwe linaitwa Nondwa.
Kandi hafi yaho gato hari ibuye ryitwa Nondwa.
Ile ni site ya wachawi.
Karya n'akarere k'abarozi gafise ama etage niveau 7.
Ina gorofa 7 ambazo tulikuwa tunafugia hazina zetu.
Aho rero niho twabika ubutunzi bwacu, jewe jenyene.
Mimi tu peke yangu pale nilikuwa nafuga misukule 5,000.
Harya nari mfise imisukure 5000.
Yote ni kazi ya kishetani.
Ibyo byose ni ibikorwa bya Satani.
Jamani, tunapohubiri habari ya wokovu, usituchukulie wajinga.
Rero iyo turiko turavuga amakuru y'agakiza, ntiwiyumvire ko turi bijuju.
Haya mambo ni mazito.
Ibi bintu biraremereye.
Ulimwengu wa roho tunaojifunza.
Isi y'imwemu turiko turiga,
Nilikuwa naongea na pastor mmoja siku moja.
hari umupasiteri tweko turavugana igihe kimwe, arambwira ati mwungere,
Akaniambia, pastor, naomba unifanyie maombi hapa.
ndakwinginze unkorere amasengesho,
Nataka Mungu anifungue macho haya yaone kila kitu cha ulimwengu wa roho.
ndashaka aya maso yanje Imana yugurure abone ikintu cyose kibaho mu isi.
Nikamwambia Mungu sio zezeta kama wewe.
Namubwiye ni Imana ntabwo ari debile nk'uko kwawe, ikuguriye muri ubwo buryo ukwezi kumwe ntiwokurenza, woca upfa igihe cyawe kitaragera.
Akikufungulia hivyo hautakaa zaidi ya mwezi mmoja. Utakufa kabla ya siku zako. Lakini watu wote watakao kuona hivi hawatasema ni mtu, watasema huko mwenda wazimu.
Ariko abazokubona bose ntibashobora kuvuga ko ari umuntu, bazovuga ati uyu ni umusazi.
Kwa nini?
Kubera iki?
Hii hewa mnayoiona hii imebeba mambo mazito.
Uyu muyaga mubona urimo ibintu biteye ubwoba.
Kwa hiyo ukifunuliwa ulimwengu wa roho
Kubw'ibyo Imana ikugurira amaso y'impwemu ukabona ikiriho cyose muri iyo si y'impwemu.
uone kila kinachotokea pale unapokanyaga, uone unakanyaga nini.
Harya uhonyoye umenye icyo uhonyoye ko yewe ugenda gute?
Unajua utatembeaje? Unajua utatembeaje?
Urazi ko watambuka?
Utakuwa hukimbii, utembei.
Ntushobora gutambuka, ntushobora no kwiruka.
Utakuwa unaenda hivi. Hey!
Ushobora ngo ugenda gutya, hey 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 hey, utaragurika, ntabwo ushobora gutambuka
Hey, hey, hey! Yaani huwezi enda. Maana vimetegwa vingi chini, vinarushwa vingi hewani.
kuko hari imitego myinshi cyane aha hasi mu kirere, hari byinshi.
Utakwepa vingapi?
Mbega wokwepa bingahe?
Bora mengine tu Mungu ndiye atufunulie, kwa sababu Roho Mtakatifu sifa yake ukikanyaga, kabla hujakanyaga yeye kakanyaga.
Byaba byiza bimwe bimwe Imana yishakiye ikabiduhishurira, kuko Mpwemu Yera amashimwe yiwe uhonyoye utarahonyora we aba yahonyoye, utambutse wowe utarahonyora we aba yahonyoye.
Ukitembea kabla hujakanyaga yeye kakanyaga. Vilivyo hai ardhini vyote vinakufa.
Ibi biri mu kuzimu byose bikononekara.
Silaha zinazokuja ili kushambulia maisha yako, Bwana anazipiga juu kwa juu, alafu wewe unatembea na amani katika jina la Yesu.
Ibirwanisho biza kugira ngo byonone ubuzima bwawe, umwami agaca abikubita akiri hejuru, hanyuma wowe ugaca utambuka n'amahoro mu izina rya Yesu.
Kwa hiyo furahia kuokoka, furahia kuwa na Yesu.
Rero unezererwe gukizwa, unezerwe kubona n'umwami.
Jamani, haleluya.
Haleluya!
Mimi baba mchungaji ndio huwa anasema hivi,
Jewe mwungere nariko ndavuga gutya, turicuza.
ninajuta kama ningejua ningeokokaga bado mtoto,
Iyo nza kumenya nari gukizwa nkibereye umwana muto, ariko kubw'ubujuju bwanje, kutamenya kwanje, nanse gukizwa.
ila kwa ujinga wangu kutokujua nilikataa kuokoka. Mwisho nikajikuta naenda kuzimu.
Munyuma nisanga ngiye mu kuzimu.
Mimi kuzimu sikuendaga kiroho,
Jewe rero mu kuzimu sinagiye mu buryo bw'impwemu,
na nilienda kimwili kabisa.
jewe nagiye mu mubiri pe.
Huu mwili wote huu uliishia huko.
Uyu mubiri wose uragenda, wagiye wose ikuzimu.
Kwa muda wote nimeishi kuzimu.
Igihe cyose nabaye ikuzimu,
Duniani walijua nimekufa.
mu isi bo bari bazi ngo narapfuye.
Baba na mama wametandika msiba mara 4,
Data na mama barateguye ikigandaro inshuro zine,
wakiambiwa mimi nimekufa.
babwirwa ngo jewe narapfuye,
Lakini mimi sikuwahi kufa.
ariko je sinigeze mpfa, nagiye ukunyene mu mbona ndi muzima.
Nilienda mzima mzima. Shida iliyoniponza mimi, nilikaidi wokovu.
Ikibazo rero je cyamfashe, nagararije agakiza.
Lakini pia najaribu kuzungumza, kufafanua habari hii.
Ariko kandi ndagerageza gusobanura iyi nkuru ntuhave uyibona nka bishasha.
Yamkini ukaiona ngeni. Lakini naomba nishauri wachungaji, Bwana sifiwe.
Ndasabye mpanura abantu. Abungere Yesu ashimwe.
Wachungaji, Bwana sifiwe.
Abungere Yesu ashimwe.
Hata ukinipungia mkono ni baraka tu.
Mbega naho womanikira ukuboko se umugisha.
Huyu mtu anayeokoka
Uyu muntu akijijwe
kutoka Karachika,
avuye mu bukarashika,
wengine nivitaje vitengo vyake sasa.
reka mvuge ibikorwa byiwe.
Dark Angel
Dakenza
pamoja na Jews White Craft, Black Purple, White Craft, Chief Star, Queen Masa, Alpha Star, Muchawi, Muangaji, Musukule, Muganga wa jadi, Freemason, Secret Society, Illuminati na vitengo vingine vingi vya ibada za mashetani.
na Juice White Craft, Braka Kapo, White Craft, Chief Star, Queen Masa, Afan Star, umurozi, umukinzi, umusukure, umurozi, umufumu, umufreemason, Secret Society, Illuminati n'ibindi bisata byinshi ibyo amakoraniro y'amasatani.
Naomba msirizike katika kuongozwa sala ya toba.
Ntimuzigere mutekana mu gihe mwumve ko muguwe neza mu kurongorwa mu masengesho yo kwatura.
Hata kama atashuhudia ahubiri, hata kama atashuhudia ahubiri,
Naho azovuga ngo avuge ubutumwa,
usifanye haraka kumwamini.
ntuzonyarutse kumuha icyizere.
Jiridhishe vitu vitano.
Wewe wemeze neza ko ibintu bitanu kuri bubibonye.
Amen.
Amen.
Mimi nilikuwa gwiji, naelewa nachoeleza, tuliponye kanisa.
Jewe rero icyo ndiko ndavuga ndakizi, twakora mu ishengero.
Jiridhishe vitu vingapi?
Ndakubahanuye ku bintu bitanu.
Kama ni mchawi, mwambie aeleze kiringe chake na kodi namba yake,
Nimba ari umurozi, mubwire agerekana ahantu ahakorera na nimero akoresha,
aonyeshe fimbo ya chifu,
yerekane inkoni y'ubushefu,
alete ndege na harage lenye jicho la mtoto mchanga.
azane inyoni n'agahade k'ijisho ry'umwana muto.
Asipoleta hivi,
Ivyo bintu atabikuzaniye,
ataimba kwaya ila anaroga.
azoririmba muri korale mugaza ari umurozi.
Sijui mnanielewa wachungaji.
Sinzi ko muriko murantahura abapasiteri.
Kama ni karachika kama hawa wanaosema,
Nimba ari umukarashika nk'aba baje kuvuga,
akuonyeshe pete au cheni au shanga au wigi.
akwereka impeta canke se ishenete canke se ubushanga bubambara mu nda canke se
Hizi wigi wanawake mnazovaa mnavaa baraa mjui.
izi perike mwambara nakaga navyo muzi, barazikoresha.
Wao wanazitumia ni zana. Asipoleta ataendelea kuja kanisani.
Natabizana azokomeza kuza mu rusengero,
Kwa siku chache mtamuona yuko vizuri.
mu minsi mike muzobona ameze neza, ariko ejo canke hirya y'ejo bazomuha ikibazo,
Kesho kesho kutwa watampa mtihani, atawaomba msamaha, atakuwa advocate wa kuzimu kanisani.
azobasaba imbabazi. Aba ari umuntu ahamagaye izindi ngabo z'ikuzimu mu rusengero, muzobona mu materaniro n'amasengesho,
Mtamuona anategea ibada na maombi, kumbe alishaanza kuwatoa kafara nyewe wenyewe.
kumbe mwebwe ni mwebwe azaratanga kw'ibimazi.
Na wanafanya hizo kazi kwa kupima nguvu ya kanisa, ile ACD ya nguvu.
Kandi bakora ibyo bikorwa mu gupima ubushobozi bw'ishengero kugira ngo barabe inkomezi zabo uko zingana.
Wana uwezo wa kuua mpaka mchungaji.
Bafise n'ubushobozi bwo kwica n'umwungere.
Kwa hiyo usimwamini kwanza.
Rero ntuze uhute umwizera.
Lakini pili, mfundishe kwanza neno la Mungu.
Ariko cya kabiri, mwigishe cyane ijambo ry'Imana,
Uhakikishe amejazwa Roho Mtakatifu na ushuhuda wa nje wa maisha yake uendane sawa na Injili.
wemezwe neza ko yujujwe mpwemu yera, kandi n'intahe y'ubuzima bwe buboneka, bugende bufatanye n'ubutumwa bwiza, ibikorwa n'ubuzima bigende bifite urufatane muri Yesu.
Matendo na maisha yaendane na Yesu. Asiwe kipagani akaimba kwaya.
Ntabe umupagani azoririmba.
Yaani ulimwengu wa giza ni sumaku, unafuatiliaga vitu vyake.
Isi y'imwemu rero ni sumaku, ikurikirana ibintu byabo.
Bwana atusaidie.
Mana idufashe.
Promover TV, a home of testimonies.